Women HRDs, tunasema Women Human Rights Defenders. Women Human Rights Defenders ni wanawake watetezi wa haki za binadamu. Wanawake hawa wanatetea haki mbalimbali zikiwemo haki za wanawake, haki za watoto, haki za kijamii, mfano haki za kisiasa, haki za ardhi. Kwa hiyo tunasema wanatetea haki mtambuka, haki zote za binadamu bila kuchagua haki zipi za kutetea. Lakini vile vile pia wanakuta wanatetea haki za masuala ya ukuaji wa kiuchumi hasa kwa wanawake na kwa jamii kwa ujumla. Wanawake hawa kwa mifumo yetu kwa Tanzania wanapitia changamoto mbalimbali. Changamoto kubwa sana ni kutoka kwenye jamii. Mara nyingi jamii inakuwa haina uelewa mpana wa watetezi wa haki, wanawake ambao ni watetezi wa haki za binadamu na watetezi wa haki za binadamu ambao ni wanawake. Mara nyingi wamekuwa wakipata tunasema wako kwenye riski kubwa kuliko wanaume. Tunafahamu pia wanaume wanapitia riski, lakini wanawake kutokana na jinsia yao, lakini vile vile pia na utetezi wao wanajikuta kwenye riski mara mbili zaidi ya wanaume. Na riski hii ni kutokana na mitazamo ya kijamii. Mfano, jamii mara nyingi inakuwa inawachukulia wanawake ambao ni watetezi wa haki za binadamu kama wanapingana na serikali, kitu ambacho sio kweli. Wao kazi yao ni wanayofanya ni kutetea haki mbalimbali. Mfano, wakitetea haki za kisiasa, wakitetea haki za usawa katika jamii, wakitetea haki za watoto. Haimaanishi kwamba wanapingana na serikali, lakini bali wanaibua mambo yaliyo kwenye jamii na kuyaleta katika uso ambao watu wote tunaweza kuyaona. Wengi wanadhani ni mafeministi. Ukiona wanawake watetezi wa haki za binadamu wanaitwa mafeministi, jambo ambalo si kweli. Sio wote kwamba ni mafeministi, wengine ni watetezi tu wa haki. Lakini pia tukiangalia ufeministi ni nini? Ufeministi ni kutetea usawa wa kijinsia. Lakini wanawake watetezi wa haki za binadamu wanatetea haki zote, haki za kijinsia, haki za watoto kama nilivyosema. Kwa hiyo tukisema tunawaita wao ni mafeministi peke yake, tunaweza tukawa hatuwachukulii kwa ukubwa wake, japo wengi wanaweza wakawa ni mafeministi. Lakini vile vile pia tunasema watu wengi wanahisi wanapingana na mila na desturi. Ukweli ni kwamba hawapingani na mila na desturi, wanapingana na mifumo ambayo haitendei haki jamii. Kwa hiyo kama mifumo hii imejikita kwenye mila, basi inamaanisha wao wanachopinga ni ule mfumo ambao hauleti haki katika jamii husika. Mfano, mfumo dume, mfumo wowote unaokandamiza wanawake, mfumo unaokandamiza watoto, mfumo unaokandamiza vijana, basi wanawake hao watapingana na mfumo huu kwa sababu wanaosema kwamba huu mfumo ni mbaya. Hivyo basi hawakinzani na mila na desturi, lakini wanakinzana na mila ambazo sio zenye kuleta haki katika jamii husika. Dijitali ina nafasi kubwa sana. Ukiangalia katika maisha yetu ya sasa yanaendeshwa na ulimwengu wa kidijitali. Taarifa zetu zote nyingi tunazipata katika ulimwengu wa kidijitali. Taarifa zetu zote sasa hivi tutazipata Instagram, tutazipata YouTube, Twitter, LinkedIn. Kwa hiyo hayo ni maeneo mbalimbali ambayo tumetumia. Hata vyombo vyetu vya habari pia vimehamia kwenye digital. Na ulimwengu wa kidijitali unasaidia sana katika unarahisisha kazi za watetezi wa haki za binadamu ambao ni wanawake. Kwanza kabisa ni rahisi kufikia jamii kulikoni zamani mpaka umtafute ITV, uende TBC, uende Radio 1, lakini sasa hivi ni rahisi kutumia social media kuweza kufikisha ujumbe kwa jamii. Lakini kingine pia dijitali imewaleta wanajamii na watetezi hawa karibu. Sio kwamba lazima tuende kwenye mikusanyiko. Sasa hivi tunaweza tukaingia Insta Live na tukaifikia jamii kwa haraka. So uzuri wa dijitali ni kwamba imerahisisha ufikikaji wa taarifa kwa jamii. Na watetezi hawa wanavyotumia mitandao, wanatumia channels mbalimbali za kidijitali, inamaanisha kwamba inakuwa ni rahisi kwao kufikisha huduma yao ya utetezi kwa jamii. Kwa hiyo tuseme imeunganisha kati ya wanawake watetezi na jamii husika ambayo inapokea utetezi. Changamoto ni nyingi. Wanawake watetezi wa kijamii wamekuwa wakipatwa na changamoto ni nyingi. Kama nilivyosema, wao wanapitia changamoto kubwa kulinganisha na watetezi wa kiume. Lakini changamoto kubwa sana wanaoipata kupitia mitandao ya kijamii haswa, kwanza kabisa ni swala la lugha chafu. Wanawake wengi wamekuwa wakitukanwa, wakishambuliwa, wamekuwa wakishambuliwa utu wao, wamekuwa wakitukanwa matusi mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Na mara nyingi sana unakuta kama nilivyosema, kwanza matusi haya yanajengeka katika hali kwamba mwanamke anayetetea haki aidha anaonekana anakinzana na baadhi ya mila na desturi, au haendani na mfumo au haendani na kazi za wanawake wanazotakiwa kufanya. So unakuta wanawake wengi sana ambao ni watetezi wa haki za binadamu wanapata tunasema negative comments kwenye mitandao ya kijamii. Na riski hizi zimepelekea hata wengine kutishiwa maisha, wamefikia wengine kudhalilishwa, picha zao zinaletwa katika hali ya kunatokea maudhui ya kuwadhalilisha, lakini vile vile pia hata taarifa zao binafsi zimekuwa zikianikwa kwenye mtandao. Taarifa zinavyoonyesha mbalimbali, mara nyingi sana wanapitia tunasema violence. Kumekuwa na matukio makubwa sana ya digital violence kwa wanawake ambao ni watetezi wa haki za binadamu, na wengi wamepitia hadi kutishiwa maisha, wengine wametishiwa familia zao hasa, na wengine wamejikuta hata wakijikuta hata hawawezi kuwa huru tena, kwa sababu unakuta hali yake ya utetezi kwa kupitia social media inahama mpaka inamkuta katika makazi yake binafsi nyumbani, ambayo inakuwa ni changamoto kwenye usalama wake binafsi, usalama wa familia yake. Na wengine wameenda hadi kuattack watoto wao. Unakuta mwanamke ambaye ni mtetezi wa haki za binadamu picha ya mtoto wake inachukuliwa, inapokea negative comment, inabadilishwa maudhui yanakuwa ambayo sio maudhui salama katika nafasi ya mwanamke au katika nafasi ya mtoto kwa jamii. Mambo ya kufanyika ni mengi. Moja, kwanza kabisa ni jamii kujielimisha. Jamii kumtambua mwanamke mtetezi wa haki za binadamu kama watetezi wengine. Tunasema wanawake wako katika nafasi nzuri sana kutupa taarifa mbalimbali, kwa sababu utetezi wa haki za binadamu sio swala la masuala ya siasa tu, sio swala la masuala haya ya haki za wanawake tu. Utetezi wa haki za binadamu umeenda mbali zaidi, unaenda kwenye masuala ya ardhi, masuala ya mazingira. Na mwanamke kama tunavyojua, wanawake hawa sio lazima tuseme kwamba ni wanasheria au ni wanaharakati, hapana. Wanawake watetezi wa haki za binadamu wako tunaishi nao katika jamii na katika nyanja mbalimbali. Na tukiwakubali tutafanya kwamba wengi ambao bado hawajaibuka waweze kuibuka. Na ni swala la utetezi wa haki za binadamu ni swala la kila mmoja wetu. Tukitetea haki ya kuishi ni swala linalomgusa kila mmoja wetu. Tukitetea haki ya mazingira ni swala linalomgusa kila mmoja wetu. Tukikuta wamama mtaani wamefunga barabara, wanataka tuta liwekwe kwenye barabara ili watoto wasigongwe, huyu anatetea haki ya maisha, si ndio? Haki ya kuishi. Sasa wale ni wanawake ambao ni watetezi wa haki za binadamu. Lakini ni namna gani sasa tunaendelea kuwatia moyo waweze kutetea haki zile kwa upana, kwa sababu tukiwa na sauti nyingi za wanawake wanatetea haki za binadamu, inamaanisha kwamba taarifa inafika kwa wingi zaidi. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni uelewa. Kila mmoja wetu katika jamii aweze kujielewesha, aweze kujielimisha na aweze kukubali. Lakini vile vile pia ni kuangalia namna bora ya kutumia mitandao yetu ya kijamii. Mitandao yetu ya kijamii imekuwa ni nafasi nzuri sana ya kutupatia taarifa kwa haraka. Lakini imekuwa ni nafasi nzuri sana ya kutuunganisha.
Lakini imekuwa na madhara haswa katika swala zima la kudhuru wengine kisaikolojia. Hivyo matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii yatasaidia kupelekea watu wengi kuibuka na kuwa chachu katika kutetea haki za binadamu, hasa hasa wanawake, vijana na wasichana. Jambo la tatu tunasema kwamba ninalipeleka kwa serikali. Wanawake watetezi wa haki za binadamu wasichukuliwe kama wanapinga serikali, wachukuliwe kwamba wanasaidia serikali kuibua matatizo ambayo serikali yenyewe haiyaoni. Wasiwe targeted kwa sababu ya utetezi wao. Hapana, utetezi wa haki za binadamu sio kosa kisheria hapa nchini. Sio kosa kisheria katika sheria za kimataifa. Badala ya kuwaona kama ni tishio, lakini ni nafasi ambayo serikali inaweza ikawatumia, wakakaa chini, wakaangalia lile tatizo ambalo linaibuliwa, linawezaje kutatulika, linawezaje kuisaidia jamii, linawezaje kuleta mshikamano katika jamii husika, hasa hasa jamii yetu ya hapa Tanzania.